Ewe muridi, ewe muridi.
Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida hamdan nasta'inu bihi subhanahu wa ta'ala fihi ala ma ahammana min sha'ni sayri ilayhi wa narju bihi min fadlihi wa ihsanihi an yudabbija bilhamdi ala thamarati ma manna bihi alayna min thamarati alwusuli ilayhi. Wa sallallahu wa sallama ala a'zami man dallana ala Allahi wa ahabbi khalqi Allahi ila khalqi Allah Sayyidina Muhammad sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala ali baytihi almutahharin alatqiya alanqiya wa ala sahbihi almukarramin min rabbi as-samaa wa ala tabi'ihim wa tabi'ihim lahum biihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, tukiwa bado katika kikao chetu cha Ewe Muridi sehemu yetu ya pili, ikiwa tunazungumza na kueleza katika kipindi hichi mwenendo mrefu na masafa marefu anayoyakata muridi alokata shauri kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na mazungumzo yetu katika majlis yaliyopita tumemaliza yale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusahilishia kutokamana na aqabatu thalith, nayo ni mambo ambayo yanamzukia na kumziba mwanadamu mja ewe muridi katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na vipi tutaweza kufika katika njia anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutazungumzia al-aqaba ar-rabi'a, mlima bonde wa nne, ambayo ni aqabatul awaridh, mambo yanayomzukia mwanadamu. Yuko katika barabara anamwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala, mara kuna mambo fulani yakamzukia na yakamtatiza kufika karibu na Mola. Na mambo yenyewe haya ambayo yanazuka katika barabara ya yule ambaye ni asairi Allah, ni kama walivyozungumza wanazuoni, ni mambo manne. Jambo la kwanza ni arrizq al-aridh au aridhu rizq. Jambo la kwanza ni kitu kinachozukia barabarani ambayo ni hamu ya riziki. Kila mmoja anakimbia apate riziki. Jambo la pili ni al-akhtar au al-akhtar au al-masaib, misiba inayomtokea mwanadamu. Al-akhtar, hatari zinazomtokea mwanadamu ambayo yanamtokea katika barabara na akawa na hofu katika yale anoyaona yakamsababisha kutoka katika rada na njia aliowekewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la nne ni al-qadha wal-qadar, qadha na qadari ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambayo yamtokea mwanadamu katika maisha yake kama vile alivyompangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine la nne ambalo ni katika yale yanayozuka katika barabara na safari ya mwenda na yule ewe muridi ni khas bil masaibi wal balaya, ni misiba yanamtokea mwanadamu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atupe njia ya sawa ya kuweza kuamiliana na misiba tunazozipata katika maisha yetu. Naam, tuanze kueleza jambo la kwanza ambayo ni tatizo linalohusiana na riziki. Fahuwa min akhtari al-awaridh, ndio hatari kuu katika yale yanayomzukia mwanadamu katika barabara na njia yake ya kuelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu daima dawama mwanadamu katika maisha yake anaendelea, yuhitajia kula, yuhitajia kunywa, anahitajia kuvaa, anahitajia mahala pa kulala katika zama zote. Kwa hivyo hivi ndivyo vinavyojulikana katika nyasila za mwanadamu kufikia maisha yake. Pengine katika maisha tunaishi leo anahitajia vyombo vya uchukuzi, kama ni magari, kama ni pikipiki, anahitajia mwanadamu katika maisha yake. Kwa hivyo utakuja kumwona siku zote mwanadamu ni mwenye kuwa na hamu, ana hamu, vipi mimi nitapata chakula, kinywaji, mahala pa kulala, mavazi na hatimaye pengine kipando cha kupanda cha kunifikisha mahala fulani. Na riziki, ikhwani fillah, tuna sampuli mbili. Tuna arrizq almahsus, riziki ambayo tunaziona sisi, Na kuna rizq ghair mahsus, kuna riziki ambayo hatuoni. Rizq mahsus ni kama haya tuliyoeleza kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa chakula, akakupa kunywa, akakupa mavazi, akakupa nyumba. Hizi ni riziki ambazo ni mahsus, twaziona. Lakini kuna na riziki nyingine ambayo ni ghair mahsus, mwanadamu hawezi kuona. Kama kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa ilmu, elimu, utamjua vipi mtu ana ilmu? Utaona ukubwa wa elimu yake? La, ni kitu kiko ndani ya akili yake, ndani ya mwili wake, huwezi kuona. Taufiq ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuwafikiwa, yani mtu kupata yani taufiq katika mambo yake, mambo yake yakawa yana baraka na yanafanyika. Haya ni mambo ambayo kwamba mtu hawezi kuyaona, ni taufiki inayotoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mazungumzo ambayo tutakaozunguka nayo katika kadhia inahusiana na riziki, tutaangalia riziki ambao ni almahsus, riziki ambazo sisi tunaziona. Wanawazuoni wanatueleza sampuli za riziki ziko sampuli nne katika zile ambazo kwamba twaziona. Tuna riziki madhmun, riziki ambayo imedhaminiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuna riziki maqsum, riziki ambao tayari Mwenyezi Mungu ashakugawanyia. Na kuna riziki mamluk, kuna riziki ambao wewe tayari ushaimiliki, iko mikononi mwako. Na kuna riziki mauud, na riziki ambao Mungu amekuahidi utapata. Rizqul madhmun, rizq madhmun ni kama taamul qadar alladhi yuhafidhu ala aishik, ni chakula kwa kiasi cha kuweza kuhifadhi uhai wako. Hii ni madhmun. Wadharuratu min almalabisi allati tasturu auratak, na kuwa na mavazi kiasi cha kuweza kuhifadhi uchi wako, aibu isionekane. Walmaskan, ukawa na mashukio na mahala, alladhi yuwika bilqadari alladhi tanju bihi, upate sehemu ambayo kadri kiasi fulani inaweza kukusaidia na kukuhifadhi kutokamana na matatizo haya na yale. Hadha madhmunullah, hili ni kile ambacho kimedhaminiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alipozungumza, wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, yani wewe kula kiasi, ukapata na mavazi kiasi, ukapata na nyumba kiasi tu, basi ujue hii tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashakudhaminia mwanadamu. Na pale alipozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna mnyama yoyote katika ardhi isipokuwa Mwenyezi Mungu ameshadhamini riziki yake. Ni katika maneno ambayo tutaweza kuyaelewa katika masala kama haya. Yaati khatir shaitani, inakuja mawazo ya Ibilisi, yaqul tujadu nas, yani wewe ukizungumza kwa riziki unazungumza yani ule kiasi cha wewe usife na uvae mavazi alal aqali kiasi cha kuweza kuhifadhi uchi wako na upate mahali pa kuweka mbavu yako kalala. Unasema hii ni riziki ambayo kwa Mungu ameleta dhamana, amekudhaminia. Lakini leo tuna historia katika ulimwengu na historia ulimwengu, kuna mataifa hususan huku kwetu Afrika, kuna watu wamekufa minal majaa, kutokamana na njaa. Vipi utatuambia watu tayari wamedhaminiwa riziki kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Naam, riziki hii tunaoizungumza madhmun, lakini kuna watu wamekuja wakacheza na akili za watu, wamekuja wakacheza na mali ya manake ardhi ya Kiafrika ama qaratul Ifriqiya, tulo la Afrika limepakata maadini ya thamani, ni ghali, yani ina vitu vya thamani, ina riziki nyingi sana. Lakini kukakuja kuna michezo ambayo kwamba tunaziita ni aljuu almusanna, njaa iliyotengenezwa, created, yani imeletwa ile njaa ili watu waonekane wana njaa, lakini katika hali hiyo hiyo wakachezewa, wakanyang'anywa zile mali walizokuwa nazo. Ardhi ambayo kwamba imepakata maadini kadha wa kadha, watu wakachukua, alafu kukatengenezwa system fulani ya kuonyesha ni tajuia, watu wakaonekana wana njaa. Lakini ardhi ya Kiafrika ni ardhi inayokubali mbegu, ardhi ambayo kwamba inatoa matunda, vyakula vingi sana. Unaweza kuona nchi moja peke yake katika mazao ya vyakula vinavyopatikana katika nchi ya Afrika yaweza kulisha Afrika mzima, nchi moja tu.
Kwa hivyo huu ni mchezo ambao lilasaf tumekuja kuona na ni mambo ambayo yanaendelea hivi leo katika michezo za kidola ama dola zile kubwa. Wanakuja wanaleta umaskini, yani wana exchange na nyinyi, wanawapa umaskini, wanachukua utajiri mliokuwa nao, kwa sababu mengine watu hawajui, wakakuja kucheza na akili za watu wa hakadha. Biashara zinazoendelea, na ndio leo utakuja kuona almajaat musannaa. Tunazungumza tukisema ni njaa na ukame na ukosefu wa vyakula vya kutengenezwa. Wallahi ndugu yangu na sadiki, je, unakubali leo kuna containers kadha wa kadha za michele, za mahindi huwa zinamwagwa katika bahari kwa wale ambao kwamba wanataka kushinda katika masala ya economy, katika masala ya iktisad, uchumi. Wanasema hivi vyakula vikiwa vingi watu hawatoweza, yani hatutatajirika. Kwa hivyo afadhali tukatupe vyakula katika bahari. Unaweza kusadiki kuna vyakula viso, yani vyakula hivyo lau vitakuja kugawanywa, watu wanaweza kula miaka 10 bila kumuuliza mtu kitu. Lakini mtu amekwenda kumwaga kile chakula katika bahari, watu wawe na njaa na almuha aweze kuregewa yeye arudiwe. Leo kuna baadhi ya sumu zatengenezwa za kuua pengine uzao wa ardhi. Leo tumekuja kuona kuna baadhi ya watu wanaweza kucheza na anga. Pengine nyinyi mnatarajia mvua mwezi wa 4, mimi nikaja nikatumia system nikatoa yale mawingu nikapeleka mahala fulani ili uzao usitoke kwenu, manake uzao wa ardhi ukitoka kwenu khalas, mimi sitotajirika. Kwa hivyo ardhi za Afrika na nchi zinginezo zingine ambazo tunaziona kuna almajaa, kuna njaa na ukame, mengi katika hizi njaa zimetengenezwa. Lakini riski Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemdhaminia mwanadamu kwa kadri ya kula asife, na kwa kadri ya kuhifadhi mwili wake na uchi, kadri apate mahala pa kulala, wa hakadha kama tulivyoeleza. Hii inaitwa arrizq almadhmun. Kuna riziki nyingine ambayo kwamba ni almaqsum, riziki ambayo imeshagawanywa tayari, Mwenyezi Mungu ashagawanya. Wa huwa alladhi fi ilmi llahi fi alami lghaib. Hii iko katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu wa ghaibu. Yani fulani atapata kiwango fulani katika maisha yake, hakuna anayejua isipokuwa ni Allah. Hii inaitwa rizqul maqsum, lianna kulla wahid minna yulad wa qad qusima lah, kila anayezaliwa anazaliwa na Mwenyezi Mungu ashamwandikia riziki yake katika maisha yake ni kiasi gani. Watu wanatofautiana. Hii inaitwa al-maqsum. Na kuna riziki ambayo kwamba ni al-mamluk, riziki ambayo kwamba imemilikiwa, yani umemiliki, iko mikononi mwako. Na hiyo ni riziki ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepeleka. Umemiliki gari, ni cheti chako, ardhi cheti yako, shamba cheti yako, barabara fulani pengine yako, wahakadha, mavazi ambayo kwamba ni yako, ni yako. Hii inaitwa mamluku, umemiliki, ni yako wewe mwenyewe, unaweza kufanya vyovyote unavyotaka kwa kile alichotuwekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Pia kuna arrizq maw'ud, al-maw'ud, riziki ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yoyote atakayemcha Mola Subhanahu wa Ta'ala atamwonyesha result, atamwonyesha matokeo mazuri. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku kwa namna hakudhania. Yani wewe kusema kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku kwa namna ambayo kwamba huwezi kudhania. Yani wewe umepiga hesabu za shilingi 1000, mfano mimi faida yangu nitapata 1000, hiyo ndio daraja ya juu kabisa, ikiwa nimepata sana 1000. Lakini ukashangaa mtu akaja akanunua ile biashara yako akakupa milioni 10. 1000 kwa milioni 10, ghair muhtasib, haukufikiria wala haukudhania. Hii ni moja katika riski ambayo imefungwa katika ucha Mungu. Waman yattaqillaha, yule atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lahu makhraja, atamuonyesha matokeo, results. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na vile vile atamruzuku kwa namna yeye mwenyewe atashangaa, kama wenyewe wanavyozungumza. Asbab anna rizqa huwa khatar, sababu za kuonyesha kuwa riski ni hatari. Kuna Kuna sababu moja ama mbili. Sababu ya kwanza, lianna fihi tashkikum billahi subhanahu wa ta'ala. Kuna wale ambao kwamba wanashaka na Mungu subhanahu wa ta'ala, yani wanaona kana kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hajanipa mimi riziki yangu, yani mimi sina riziki. Na Mwenyezi Mungu ashazungumza, wa fi samai rizqukum wama tuadun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaweka hazina ya riziki yenu mbinguni, wama tuadun. Fa wa rabbi samai wal ardi, anaapa Mwenyezi Mungu, anaapa kwa Mola wa mbingu na ardhi, innahu la haqqun, ni kweli kila mmoja amewekewa hazina yake ya riziki, mithla ma annakum tantiqun. Yani Mwenyezi Mungu azungumze maneno haya kisha aweke na kiapo. Yasemekana moja Aarabi, mbedui mmoja kutoka mashambani, na wabedui mara nyingi katika lugha ya Kiarabu na lugha zinginezo wanakuwa makini sana na yale mazungumzo. Akazungumza huyo Arabi baada ya kumsikiza moja katika wasomi ama wasomaji wa Qur'ani akisoma aya kama hii, akashtuka akasema, Mwenyezi Mungu nani alosema wewe ni muongo hata uwape? Yani Mwenyezi Mungu anataka kila mmoja atoe shaka kwa riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatajwa mmoja katika mabwana wakubwa anajulikana kwa jina la Hiram ibn Hiyar. Hiram ibn Hiyar rahimahullahu ta'ala iltaqa bi Sayyidina Uwais al-Qarani, alikutana na moja katika wachamungu wakubwa katika sadatul tabi'in au sayyidu tabi'in, moja katika mabwana wakubwa katika tabi'in anajulikana kwa jina la Uwais al-Qarani. Alipopambana naye huyu Hiram ibn Hiyar akamwambia, ya Uwais, naomba unipe wasia, nipe wasia, maneno mazuri. Qala Uwais, Sayyidina Uwais akamwambia rahimahullahu, Mwenyezi Mungu amrahamu. Qala lahu Hiram, law abadta Allaha biibadati ahli samai wal ard. Uwais anamwambia Hiram, lau utamwomba Mwenyezi Mungu na ukamwabudu kwa ibada ya waliokuwa mbinguni na ibada ya waliokuwa ardhini, yani idadi ya malaika wote wewe ukamwabudu Mwenyezi Mungu, na kwa idadi ya walioko katika ardhi ukamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma tuqbila dhalika mink, hautokubaliwa hayo, hata tusaddiqahu, mpaka umuone Mwenyezi Mungu ni mkweli, umsadikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala lahu Hiram, Hiram akamwambia, nimsadikishe vipi? Ana mu'minun bihi, ana mu'minun bihi, mimi namwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qala, akasema Uwais, tusaddiquhu fi wa'dihi iyyaka birrizq, ni umsadikishe Mwenyezi Mungu na ujue kuwa Mwenyezi Mungu ni mkweli katika ahadi yake ya riziki juu yako. Maneno mazito. Yani leo mimi hata kama nitaabudu miaka nyingi, nikashinda hata malaika, nikashinda na walimwengu waliokuwa hapa, lakini nikawa sina yaqini katika moyo wangu kuhusu ahadi ya Mwenyezi Mungu na riziki, sitokubaliwa. Yasemekana baada ya muda wakapoteana na mwishowe wakaja wakakutana tena. Kisha qala lahu, akamwambia Hiram, Uwais, naomba nikufuate. Akamwambia, wewe chukua njia yako na mimi nichukue njia yangu, hatuwezi tukafuatana. Akamwambia, basi niashirie, unapendelea mimi niende mahala gani? Unaninasihi nielekee sehemu gani? Fa ashara ilayhi ila jihati Sham, akamwelekeza sehemu za Sham, sehemu za Syria. Bas alipomwelekeza upande wa Syria, faqala lahu Hiram, Hiram akamwambia, fa kaifa sha'nu rizqi hunak, umenielekeza upande za kwenda Syria niende nikaangalie maisha wa hakadha, vipi masala yanahusiana na riziki? Qala Sayyidina Uwais, Sayyidina Uwais akasema, uffin lakum, poka, aib, mambo gani hayo? Je, kam tashukuna fillahi, kam tashukuna fi wa'di llah, mara ngapi nyinyi mtatia shaka katika ahadi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo mwanadamu miongoni mwa hatari anaopambana nao katika riziki ni kuwa na shaka katika riziki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukaona pengine hii riziki haitoki kwa Mungu, hii riziki inatokamana na pawa na nguvu zangu. Jambo la pili ni annahu yahmilu dha'fa al-iman, ni kwa yule ambaye ni mwanadamu anao imani yani dhaifu, ala an ya'siya amra Allah fayadhurra nafsahu, Anaogopa kuasi amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaidhuru nafsi yake, wa yadhuru al-akharin, na akadhuru wengine. Aktharu al-masaib allati tarawnaha, matatizo yote ambao wayaona na mimi nayaona, mfano asariqa, wizi, uporaji wa mali, utapeli, rushwa, wote wanaochukua hawa ni kitu gani kinachomfanya mwizi akatoka guu mosi guu pili akamwibia mtu? Ni kwa sababu hana yakini kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa. Kiasi yeye amejidhuru nafsi yake na kiasi akadhuru wengine. Yeye amejidhuru na akaenda kudhuru wengine, imani yake dhaifu, lakini akampora mtu. Na siku hizi uwizi ni uwizi wa kiakili, ni check tu, ama pengine ni signature. Karatasi zako hizi za mali mzima nikakutafuta, pengine nikakupa dawa, kantilia signature tu basi, nimekuibia mali nzima. Kinachomfanya mtu afanye hivi ni nini? Ni kwa sababu yeye ameona kana kwamba ile ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kweli. Leo tunaangalia matatizo haya yote ya kiulimwengu, mfano kutokamana na al-qatl wal-hurub, vita vya kimataifa, ni kitu gani? Ni mali. Leo imefika iktisad, uchumi ndio unapeleka system ya siasa. Badala siasa ipeleke sekta ya uchumi, uchumi leo ndio unapeleka siasa. Leo dola au nchi fulani au nchi zile zingine ambazo kama ni kubwa zaidi zinakwenda kuvamia nchi ndogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya petroli. Hawa jamaa wana visima vya petroli, tuchukue. Katika ardhi fulani kuna maadini fulani, tuchukue. Hivi wa hivi wa hivi, kukawa kuna vita vya umwagikaji wa damu bila kujali. Almuhimu mimi nipate tu kile ninachokitaka. Ni ile imani dhaifu ambayo imeingia katika nyoyo zetu, ikawa hatuna wasiwasi wa aina yoyote, tuko tayari kupora na kunyang'anya. Lakini sisi tukiomba Mungu atupe ufukara na umaskini, hatuna maana tuwe maskini, yani tuwe maskini maskini, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza na dua yake ni maarufu, alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika minal faqr, ewe Mola na kuomba unilinde kutokamana na umaskini. Lakini tukimwangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha yake aloishi yalikuwa yaonekana ni umaskini, lakini ilikuwa ni ikhtiyar, mwenyewe amechagua kuwa maskini. Watu wanamletea mali, majabali yamemwambia tu tubadilike tuwe madhahabu na fidha, amekataa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yani ufukara wake ulikuwa ni wa ikhtiyar. Lakini kwa nini aseme Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuomba unilinde na umaskini na ufukara, ilhali picha yake ilikuwa yaonyesha kana kwamba yeye ni fukara? Alikuwa akizungumza maneno yake, anasema ajuu yauman, na kuwa na njaa siku moja, fa atadhakkaru alfuqara wal masakin, nikiwa na njaa siku moja niwakumbuke mafukara na maskini. Wa ashba'u yauman, na nikashiba siku moja, fa ahmadullah, nikamuhimidi na nikamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yeye mwenyewe ndiye alochagua kuishi katika hali hii. Lakini wanazuoni wanazungumza ule ufukara alokuwa akisema Mtume Muhammad, najilinda kutokamana na ufukara, huwa alisti'adhatu huna min khawfi alfaqr. Alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu niepushe na kuogopa umaskini. Yani mimi nikipambana na umaskini ni sawa, na nikipambana na utajiri ni sawa. Hali zote mbili hazitoweza kunitingisha wala kunifikisha katika mahala ambapo si pazuri. Kwa hivyo hizi ni hali ambazo mwanadamu anatakikana awe nazo. Na umaskini, hata yule maskini ana hofu, yeye mwenyewe ni maskini, lakini ana hofu na ule umaskini wake. Na hili ni tatizo, utakuja kushangaa zaidi. Multi-billionaire, lakini utamuona huyu uko macho huku aogopa asiibiwe, huku anaogopa hivi, ana multi-billionaire. Pesa zake zilizokuwa katika account mfano anaweza kutumia yeye na vitukuu vyake, yani 3-5 generations wakatumia mpaka kufa na pesa zina, lakini ukimwona na wasiwasi ajabu, bana sijui leo kumeingia container fulani, bana leo kumeingia dili fulani, bana hivi bana hivi. Kuwa mwangalifu ni sawa, lakini kuwa na hofu kiasi, hauna hata usingizi.
Wamwonaje yule maskini? Subhanallah, ukamletea mkate na maziwa akapiga akashiba. Shekhe juu ya jiwe analala, juu ya jiwe analala. Yani hakuna mfalme kama yeye, mkate na maziwa. Haya, mwangalie yule bwana, umemletea mbuzi, umemletea samaki, tajiri, umemletea sijui nini, vyakula kila aina, lakini hana usingizi. Na mlango wake wa chumba chake kuna kufuli, kuna AC, kuna internet, kuna CCTV, kuna maaskari, kuna kila kitu, lakini hana raha. Hofu yake kubwa katika kuikosa riziki. Vipi tutaweza kutibu tatizo la kuogopa riziki? Wanatuzungumzia wanazuoni ni kwa tawakkul. Tawakkul ni nini? Tawakkul ni kutoa shaka na kuwa na utulivu kuwa mimi kazi yangu iko kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, riziki yangu iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lianna athiqa wali'timad ala Allah, kuwa na imani na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ndo maana ya kihakika inahusiana na atawakkul. Lakini watu wengi wanakosea maana ya tawakkul. Jamaa unampata msikitini, mbona wendi kazini? Mungu ataniruzuku. Sio hiyo. Amekuja bwana mmoja na mnyama ngamia wake, anamuuliza Rasulullah, si Mungu atanihifadhia tu nikimwambia ya Rabbi nihifadhie ngamia? Mtume akamwambia qayyidha wa tawakkal, mfunge huyo ngamia naqa, kisha utawakkal. Kwanza chukua al-akhdhu bil asbab, kisha utawakkal. Ndiposa utakuja muona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mazungumzo kama haya ametueleza asbabu nyingi sana. Anatueleza qul siru fil ardi, tokeni mwende katika nje ya ardhi. Idha qadaytum, mkimaliza sala tokeni mkatafute riziki. Yani tokeni mkatafute, akhdhu bil asbab. Wewe utatoka kwenda kutafuta, lakini uhakika wa yule anayekupa riziki ni Allah, Allahu jalla jalal. Kwa hivyo alyaqinu bi anna aljazaa fima yataallaq birizq la yuziduhu wala yanqusu, kuwa na wasiwasi kuwa riziki itapungua, riziki ita kadha kadha kadha, haipunguzi lolote wala haizidishi lolote. Wewe kuwa na thabat katika moyo wako, tumia kwa vipimo, siwe na tabia ya kubugia. Umepata pesa, inshallah Mungu Rabbu Karim, Mwenyezi Mungu ataleta kesho. Umepata, tumia kwa makini, tumia kwa haja ambayo kama unahitajia, weka pesa zingine wa hakadha, lakini usiwe na hofu kiasi cha wewe kuona kana kwamba mimi nitaikosa dunia, nimepoteza, nimefanya kadha wa kadha. Hili ni moja katika mambo ambayo, na ndio kama tulivyozungumza, watu wengi wanashindwa kufahamu maana ya atawakkul, na jambo la kwanza katika masala haya ni alyaqin. Uwe na yaqini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta ahadi, na inshallah taala utakuwa hauna tatizo lolote. Jambo lingine ni kuwa alyaqinu bi anna aljaza, ukubali na uamini kuwa wasiwasi wowote wa kuogopa riziki haiwezi kukusaidia lolote. Na jambo lingine ni maarifata anna idhaafa tawakkul subhanahu wa ta'ala yakhsaru halahu ma'a Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote ambaye kwamba atakuwa na udhaifu wa kumwamini Mwenyezi Mungu katika riziki yake, inamkosesha uhusiano mzuri wake na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika kadhia inahusiana na riziki na njia yake ya kufika karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hapa katika kadhia inahusiana na tawakkul, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia qul siru fil ard, tokeni mwende katika ardhi, wakulu min rizqihi, kuleni katika riziki. Fa idha qadaytum salata, mkimaliza sala, fantashiru fil ard, tokeni katika ardhi, tafuteni. Hii ni al-akhdhu bil asbab, lakin la na'tamidu ala al asbab bal na'tamidu ala musabbibil asbab. Sisi hatutegemei sababu, bali tunategemea yule mwenye kusababisha sababu ambaye ni Allah. Mfano huu utaeleweka nikipiga mfano huu, na tuliwahi kutaja katika msimu wa kwanza wa Ewe Muridi. Mtoto mdogo amekuja kwa babake, baba, mimi nataka chocolate, nataka peremende, nataka kitu kizuri. Baba amemwambia khalas, mimi nitakupa lakini kwa sharti. Ehe, hesabu 1 mpaka 10. 1 2 3 4 5 6 mpaka mwisho 10. Anaambia haya, shopkeeper ama mwenye duka, mpe chocolate huyu.
Mtoto ikiwa akili yake ni finyu, atakuja kujua mambo ni rahisi, mimi nitakwenda kwa shopkeeper, nitamwambia 1 2 3 mpaka 10, nitapewa chocolate kwa sababu mimi nimesema hivyo nikapewa. Kwa hivyo kijana anapokwenda kwa yule ammo, uncle, nisikize haya, 1 2 3, 1 2 mpaka 10. Ehe, nzuri sana. Si masala nzuri, nipe chocolate. Kaambia kijana, hujaelewa wewe. Mimi sikukupa chocolate kwa kuwa umehesabu 1 mpaka 10. Mimi nafanya biashara hapa. Mimi nimemsikiza babako ananiambia mpe chocolate. Na babako aliniambia nikupe chocolate kwa sababu wewe ulimsikiza babako. Hii ndio maana ya riziki. Tumeambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutoke tukatafute kazi. Hiyo ni sababu, lakini anayetupa riziki ni Allah. Kwa hivyo yule ambaye kwamba atategemea mimi kazi yangu ndio inanilisha, itakuwa fikra yetu ni kama yule mtoto, hesabu 1 mpaka 8 mpaka 9 upewe peremende. I'timadu ala al-asbab maasiya, wewe kutegemea sababu ukamwacha musabbibil asbab ni maasi. Lakini i'timadu ala Allah, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taa ni kutii Mwenyezi Mungu, na ni moja katika ibada kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea. Nini tofauti kati ya mwanadamu anapotegemea sababu na mwanadamu anapomtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tumekusha kueleza katika mifano miwili ambayo tumeitaja katika masala ambayo yamebaki, ambao ni muhimu na anatekana mwanadamu ajitahidi kiasi kikubwa katika kufikia masala kama haya na kufika karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alamatuhu awalan alla yakuna lahu tama'un fi tawassu. Kuna mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu ni mtu mwingine ambaye ni tofauti na huyu ambaye kwamba ni wakutawakul. Ni mtu ambaye kwamba ameshughulika na ibada, yeye imani yake ni kubwa sana na anamwamini Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anajishughulisha na ibada. Yani mimi nitamwabudu Mwenyezi Mungu, sitotoka hii sehemu. Yani mimi nitaingia msikitini, nina hakika 100%, 100% Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanipea riziki. Lakini najitenga mimi wakati wangu niko katika msikiti au mahala popote pa kuabudu na mwabudu tu Mwenyezi Mungu. Ama mimi niko mahala popote pale nitasomesha tu elimu ya Mungu. Hawa kuna watu ambao wamefika katika daraja ya juu zaidi. Na huyu katika mambo ambayo kwamba ni lazima awe amejipamba nayo ni kuwa alla yakuna lahu tama'un fi tawassu, asiwe na tamaa ya kupata mali nyingi. Yani kile anachokitaka ni riziki tu kidogo cha kuweza kumpa uhai. Akiwa na tamaa nataka chakula ya leo na kesho na kesho kutwa na huyu lakini mimi nataka tu leo kwa siku moja, kinachoweza kunifikisha ni siku, ni chapati moja. Kwa hivyo mimi chapati moja yanitosha siku moja mzima, sina haja ya kufikiria kesho wala kesho kutwa, na nina hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa. Kwa hivyo shughuli yangu ya kunishughulisha ni kuswali. Alikuwa kuna kijana mmoja mdogo mdogo hivi, onekana na afya mzuri, na hapa ndipo mahala pengine watu wengine wasipoelewa masala haya yataka kidogo tusome na tuelewe vizuri. Kijana alionekana msikitini na Sayyidina Umar, hatoki, aingia mapema akiswali. Kwa Sayyidina Umar akajua kuna watu ambao daraja zao zimefika katika hali hii, lakini akataka kujua, ya bunai, ewe mwanangu, wewe wala wapi lakini nakuona uko hapa msikitini, yani chakula unatoa wapi? Yani angekuwa ni mkweli huyu kijana akasema, Mwenyezi Mungu ndiye ananipa riziki. Mimi uswali alhamdulillah, itikadi yangu vyovyote vile Mwenyezi Mungu leta sababu yote mimi nikapata riziki, hamna tatizo. Lakini huyu kijana kwa sababu ni katika wale wasioelewa hakika, sema nina bradhangu mkubwa wangu, yeye shughuli yake ushughulika, kaleta chakula mimi nikala. Akaambia toka, toka msikitini, toka. Ndio ufai kitu msikitini. Ikiwa wewe una mtu ambaye unamtegemea, hiyo ni al-akhdhu bil asbab ndio, lakini anta i'tamadta ala al-asbab, umemtegemea mtu na wewe unatakana umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo toka haraka ukatafute riziki, usikae msikitini hapa.
Kwa hivyo mtu mwenye nafaa kuketi katika hali hiyo, na ni idadi yake katika ulimwengu ni ndogo sana katika wacha Mungu, ni mtu asiwe na tamaa ya kutawasa katika mali. Na haya ni mambo ambayo yanafaa awe nayo kwa sababu ama kwa misingi takriban tatu. Msingi wa kwanza, la natlubu wala biqulubina, ni kuwa hatutafuti wala biqulubina, hata kwa mioyo yetu. Yani mtu mwenye daraja hii haendi kutafuta hata kwa moyo wake. Yeye shughuli yake kubwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, ama shughuli yake yote ni kutumikia umma, au shughuli yake yani chochote kile ni kusomesha. Yani hata moyo wake haingii tamaa niende nikatafute, la, yeye yaatamida ala Allah. Jambo lingine la pili, la naruddu ma jaana madama ghairu haram, kuwa yoyote atakemletea harudishi, hakatai. Mtu akimletea harudishi madamu kile alicholetewa ni halali, haregeshi. Sema bwana, mimi sina haja nao. Ameletewa ndio riziki Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemletea, asirudishe madamu sio ya haramu. Au lam takun hunaka hikmatu lirad, au pengine awe na hikma, mimi naona mimi bana apewe mtu fulani ni bora kunishinda mimi. Kama hakuna hikma hiyo na amekusudia yeye, apokee. Na moja katika nidhamu au katika kawaid, msingi wa tatu, wala nadakhir, akiletewa hana store ya kuweka. Ni mimi weka katika store fulani, atakula kesho kesho. Kikikuja kama nkingi anakigawanya, anakula kile kiasi chake cha siku moja, na mwishowe akamwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, katika mazungumzo haya ambayo tumeyazungumza, tutakuwa tumeeleza masala yanayohusiana na riziki, na insha Allah Taala tulizungumza katika masala kama haya, kuna riziki na kuna hofu na kuna vile vile masala ambayo kwamba yamebakia kutokamana na al-awaridh, mambo ambayo kwamba yanamzukia mwanadamu katika safari yake. Tutaendelea katika kipindi kinachofuatia. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala yarzuqana husna tawakkul. Tunaomba Mwenyezi Mungu haturuzuku tawakkul ya kweli. Lau tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkulihim wa haqqa tawakkulihi, lau mtamtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea, atawaruzuku kama vile anamruzuku ndege. Anainuka asubuhi ana njaa, akirudi jioni ameshiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa ila liqa.